Naam, tukiachana na ya Ikulu, ni asilimia 45 pekee ya wanawake humu nchini waliosajiliwa kwenye mpango wa halmashauri ya afya ya jamii ikilinganishwa na asilimia 51 ya wanaume.
Naibu hatibu wa serikali Mwanaisha Chidzuga anasema ukosefu wa vitambulisho na changamoto za kijamii zimewanyima wanawake wengi nafasi ya kusajiliwa katika mpango huo mpya wa bima ya matibabu.
Wakati huo huo, katibu katika idara ya jinsia Anne Wang'ombe amehimiza wanaume kushiriki katika juhudi za kukabiliana na mila kandamizi zinazochangia katika masuala ya mauaji ya wanawake humu nchini.
Huku taifa likijiandaa kuadhimisha miaka 30 tangu kongamano la nne la dunia la wanawake na azimio la Beijing la mwaka 1995, serikali inahimiza kukomeshwa kwa mila na desturi zinazochangia unyanyasaji wa kijinsia katika jamii. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kikao na wanahabari kabla ya maadhimisho ya miaka 30 ya azimio la Beijing kuhusu uwezeshaji wa wanawake, katibu katika wizara ya jinsia Anne Wang'ombe amekanusha madai kuwa visa vya hivi majuzi vya mauaji ya wanawake humu nchini vinatokana na kutohusishwa kwa jinsia ya kiume katika ajenda ya serikali ya maendeleo.
In the past, men used to spend time, or rather fathers used to spend time with their sons to guide them on ways of life, to counsel them. But it is no longer the case.
Wang'ombe amesema nchi hii imepiga hatua kubwa katika kushughulikia masuala 12 muhimu ikiwa ni pamoja na ushirikishi wa wanawake katika nafasi za uongozi na maamuzi.
We are not yet there, but basically I can say among the African countries, we are among the best in terms of achievements of these 12 action points.
Wakati huo huo, naibu katibu wa serikali Mwanaisha Chidzuga amelalamikia idadi ndogo ya wanawake waliosajiliwa kwenye mpango wa halmashauri ya afya ya jamii SHA.
Ni asilimia 45 ya wanawake wameweza kujisajili katika mpango wa SHA na asilimia 51 ya wanaume wameweza kujiandikisha kwa SHA. Tumeweka mfumo maalum ya kwamba hakuna mama ambaye atakosa kusajiliwa kwa sababu hana stakabadhi muhimu ya kitambulisho au atakosa kupata huduma za afya kupitia mpango wa SHA kwa sababu hana kitambulisho.
Joseph Wahungu, Darubini.